Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Karibu mtazamaji wangu katika neno la leo, na neno la leo nakuletea kuhusu ndoto. Najua kwamba Mungu ndiye aliyeumba ndoto na shetani naye akakuja akachukulia, maana kila ambaye Mungu ameumba shetani huwa anakifanya kuharibu. Kwa hivyo tunapoongea habari za ndoto ni kwamba watu wengi sana huwa wanaoteshwa ndoto mbaya, na imekuwa ni nafasi ambayo shetani anaichukua kufunga watu na kushambulia watu. Kwa hivyo tunapoenda kuangalia ndoto, kuna aina tatu ya ndoto, na ndoto ya kwanza ni ndoto za Mungu, na ya pili ni ndoto za shetani, na tatu ni ndoto za mwanadamu. Ndoto za Mungu, Mungu aliumba ndoto ili aongee na sisi na tuonye, atufundishe mambo fulani ama atujulishe mambo fulani. Kwa hivyo ndoto sio mbaya, na kila mwanadamu huota. Wengine unasema kwamba uoti, unaota lakini ni vile haukumbuki, ama wao wenyewe wachawi ama shetani anafunga hizo ndoto, maana anajua kwamba wakati ambaye umejua kila ambao unaota, wewe utaomba against it. Maana unaweza ota kwamba unaenda kupata accident, unaenda ndoa yako inaenda kufunjika, unaona mnapigana na mzee wako, na katika hiyo hali unafunga zile ndoto. Maana katika ndoto shetani huwa anapandia vitu, watu vitu, alafu zina manifest. Maana ndoto ziko katika ulimwengu wa kiroho. Wakati ambao shetani amekupandia vitu sasa sio zina manifest physically. Zina manifest physically. So ukiomba unafunga zile ndoto. Na ni mzuri kila wakati unapoamka ufunge kila ndoto, hata kama hukukumbuka, hata kama haukusikia ukiota. Maana mwanadamu tumeumbwa, tunapolala lazima tuote. Lazima tuote. Na hivyo hivyo ndoto za Mungu ni za kutujulisha mambo fulani, ni za kutuonya, ni za kutufundisha. Lakini ndoto pia za shetani ni kuja kuvamia maisha yetu. Shetani yeye alikuja kuiba, kuua na kuangamiza. Kwa hivyo anapoingia katika ulimwengu wetu, anaweza ingia kupitia uchawi, uganga, maroho zote zile anaweza kuja nazo. Na maana anajibadilisha hata kwa njia waliokufa. Na wengi unapata kwamba wameota wale ambao waliokufa. Wanafikiria ni wale ambao waliokufa, kumbe shetani amechukua image yao, amechukua voice yao, amechukua sura yao, amejibadilisha. Maana shetani anajibadilisha kama mwana wa nuru. Kwa hivyo anajibadilisha. Wewe unafikiria unaongea na mtu ambaye ule aliyekufa. Biblia inasema katika Ecclesiastes 9 chapter 5 mpaka 6 inasema hakuna uhusiano kati ya waliokufa na walio hai. Lakini unapata kwamba shetani anakuja kwa njia ya waliokufa. Hakuna uhusiano kati ya walio hai na waliokufa. Memory yao imeenda, upendo wao imeenda, hakuna vile mnaweza communicate nao. Unakiona unaota mtu aliyekufa, inamaanisha kwamba kuna vile shetani anapitia hiyo mlango ili kuja kukuunganisha na shida ambayo yule mtu alikuwa nayo, ama kuingia katika anga yako. Maana wewe utafikiria ni ule mnaongea naye, shetani anajibadilisha. Kwa hivyo ni mzuri wakati ambao umeota unafunga zile ndoto, hapo utakuwa at the safe side. Na ndoto zozote usiogope, maana unapokumbuka zile ndoto ni vizuri, maana shetani hajatenda. Kama utaoteshwa umekufa na unajipata haujakufa, hiyo inamaanisha ni wewe uombe uondoe kile kifo.
Mwizi hawezi kukuja kukuambia nitakuja kuiba. Kile shetani anafanya katika ndoto ni kuja kuweka covenant na wewe ili mkakubaliane. Unapokubaliana na yeye, unapoanza kuogopa, kutetemeka, unaona inaenda kutetemeka. Hivyo ndio shetani anafanya. Kwa hivyo katika ndoto lazima ufunge zile ndoto kwa kuomba katika jina la Yesu na kutakasa maisha yako na damu ya Yesu. Kwa sababu hizo ndoto za shetani zinakuja kuharibu maisha yako. Na ndoto za mwanadamu ni zile shughuli za siku ambao umefanya. Sasa ikifika usiku lazima zinakuja katika ulimwengu wako wa kiroho. Tunapoangalia katika Ecclesiastes chapter 5 verse 3 inasema, as a dream comes when there are many cares. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli mingi ambayo zinafanyika. Kwa hivyo hizo ndoto ni za kawaida. Ulikuwa kanisani usiku, unaweza kuwa unasikia yale mahubiri. Ulikuwa kwa biashara, mlikuwa na watu, unaweza ona ukiuza. Ulikuwa kwa mazishi, unaweza ona matanga ingine. Usiseme mnaenda kukufa ama mtu mwingine anaenda kukufa. So ni shughuli ambayo ulikuwa unafanya ndiyo inakuja katika akili zako, katika ulimwengu wako wa kiroho. Lakini zaidi ndoto za kishetani ni mlango ambaye shetani anapitia kuingiza vitu katika maisha ya mtu: magonjwa, umasikini, kuharibu na kupandia vitu. So katika hizo ndoto ni kuomba. Tunaposoma katika Job chapter 4 ule mstari wa 12, Biblia inasema, a word was secretly brought to me, my ears caught a whisper of it amid disquieting dreams in the night, when deep, deep sleep falls on men. A fear and trembling seized me and made all my bones shake. A spirit glided past my face, and the hair on my body stood end. It stopped, but I could not tell what it was. A form stood before my eyes, and I heard a harsh voice. Hivyo ndio watu wanakuwa katika ulimwengu wa usingizi. Ndoto zingine ni za kutisha, ndoto zingine unakimbishwa, ndoto zingine unaona kama umeanguka kutoka kwa nyumba, umeanguka kwa shimo. Hizo ni ndoto za kimapepo. Job alikuwa amelala na akasikia kitu kimekuja, kimenena katika masikio yake wakati watu wamelala, na akasikia uoga imeingia, akitetemeka, mifupa yake ikitingisika, na akaona kitu kimepita mbele yake, lakini hakujua ni nini. Akasikia sauti. Tunajua kwamba Job aliachwa na Mungu ili akajaribiwe. Shetani akapata nafasi katika anga yake. Kwa hiyo shetani ndiye aliingia akaanza kutesa Job katika ndoto. Lakini wewe mwana wa Mungu ambao unayenitazama, usiogope ndoto zozote zile ambayo unaota. Ni kuomba, na ukishaomba hizo ndoto zimeishiwa na nguvu. Maana you shall know the truth and the truth shall set you free. Na usiseme kwamba wote huwa tunaota, na ukiona ukumbuki ujue kwamba wamekuja wamefunika ili usijue. Kwa hivyo ni wewe uombe na hizo ndoto zitaisha. Na usiogope ndoto zozote ile. Nimekuambia mwizi hawezi kuja kuambia ati ninakuja kuiba. Hakuna mwizi anakuja kuambia. Ukiona shetani anakuja katika ndoto ni kuja kuweka maagano na wewe. Kwa hivyo ufunje hiyo maagano. Kila ambaye amepanda ndani yako kipate kuondoka na ujiachilie huru. Unaweza jifanyia self deliverance. Self deliverance ni kuachilia mawazo yako huru, akili na ufahamu huru. Kuachilia mwili, roho na nafsi huru. Na chochote ambao shetani amepanda ndani yako upate kuvunja na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo, na ukajifunika na damu ya Yesu. Hivyo umeharibu kazi ya shetani. Na unene ukasema chochote ambayo shetani amepanda ndani yangu nang'oa, na maagano yote ambayo shetani ameweka na mimi ninaivunja katika jina la Yesu. Ninajifunika na damu ya Yesu, naachilia baraka zangu, naachilia baraka mbele yangu, naachilia milango yangu wazi. Shetani hauna nafasi katika maisha yangu. Hivyo umeshinda shetani, maana tumepatiwa mamlaka. Wewe umepatiwa mamlaka, wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu ako ndani yako na uko ndani ya Yesu Kristo, na akasema chochote utakayeomba yeye atatenda. Haijalishi yale ambayo unayepitia. Usiogope ndoto zozote, hata kama unakimbishwa, hata kama unapitia mambo gani. Wacha Mungu akatukuke ndani yako na upate kuona mkono wake katika maisha yako. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, naachilia damu yako kuvunja kila nguvu za giza kinyume cha huyu anayenitazama. Ndoto mbaya zote ameoteshwa na zikataa na kuzipinga katika jina la Yesu. Maagano yote katika ndoto na ivunja katika jina la Yesu. Naachilia mawazo na akili na ufahamu wake huru. Naachilia roho na nafsi mwili huru. Kila pepo na maroho za ndoto, uchawi, ushirikina, mazingaombwe ninasikemea katika jina la Yesu. Kila mipango shetani amepanga katika ndoto na haribu. Yesu, mitego zote zimetegwa na mipango yote kuharibu maisha yao na ikataa. Ninawabarikisha watu hawa, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu mwili, na hizo ndoto mbaya ninazifunga zote, ninawafunika na damu ya Yesu na upako Mtakatifu. Asante Yesu kwa kukomboa, asante kwa kuachilia huru katika jina la Yesu Kristo tumekuamini, amen. Kwa hivyo umewekwa huru. Mungu akubariki. Tuonane nyakati zingine. Shalom, shalom.